Kwingineko, zoezi la kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi limeanza kaunti ya Mandera. Zoezi hilo linalenga kuwahamasisha wazazi kuwapeleka wana wao katika vituo vya chanjo katika juhudi za kabiliana na kuenea kwa ugonjwa huo katika eneo hilo, huku kukiwa na hofu ya maambukizi mapya.
Kufuatia wito kwa Wakenya kutoka kwa Wizara ya Afya kuwataka wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa ukambi, idara ya afya ya kaunti ya Mandera imeanza kampeni ya chanjo inayowalenga watoto 155,000 wenye umri wa kati ya miezi 9 hadi 59.
Because of low vaccine coverage, every time during drought when the immune system of our children go down because of nutritional issues, we normally get measles outbreak.
Akiongoza zoezi hilo, mkurugenzi wa afya ya umma katika kaunti hiyo alitoa wito wa ushirikiano baina ya wakazi na maafisa wa afya ambao watakuwa wakitoa chanjo hiyo nyumba kwa nyumba katika kaunti zote 9 ndogo.
This has prompted us in partnership with the Ministry of Health, the Afya House, and our international partner UNICEF and Mandera County Government that we carry out 10 days measles campaign.
Chifu wa Mandera Mashariki ya Kati Ali Nur Mohamed alisema kuna umuhimu wa kutoa chanjo hiyo, huku akiwahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao katika vituo vya afya kuchanjwa.
Tafadhalini sana, naomba wananchi, watoto waletwe kabisa kuanzia leo mpaka tarehe 10, yani siku 10 hiyo chanjo inaendelea.
Kufikia sasa takriban visa 140 vya ugonjwa huo vimethibitishwa katika maeneo ya Lafey na Mandera Magharibi, huku kukiwa na hofu ya maambukizi zaidi. Trevor Ngendo, Darubini.